Between the Lamu County Senator and the governor appear to have deteriorated following a heated public exchange. Speaking during the commissioning of the Sina Mbio and Ngoi electrification project, Lamu Senator Joseph Githuku accused the governor of misusing public funds, citing a recent Auditor General's report. Governor Issa Abdullah Timamy defended himself, saying the funds were used to cater for the hospitality expenses for visitors to his office.
Kwa hivyo langu ni kushukuru, hakuna stima.
Wahasibu wa mahesabu wamefanya hesabu na wakuta wewe gavana unakulaga kuku ya 1.5 million, unakulaga nyama ya 1.6 million. Sasa juzi kazi ya senator ni kuhakikisha kwamba tumekuita kule wapi? Senate, ujibu hiyo maswali, si ndio? Yeah. Kuna pesa juzi Public Accounts Committee wali through the Auditor General walisema kuna pesa ambazo zilifujwa katika kaunti ya Lamu na pesa zenyewe zilikuwa 795 million Kenya shillings.
Hii na anajua hii ni budget item na si kuku, ni pamoja na drinks na nini. Wageni wakija kwa ofisi, kuna pesa lazima tutumie.
Sasa gavana, mimi sijasikia among the 47 senators of the Republic of Kenya, sijawahi kusikia senator amepelekwa kotini na governor kwa sababu ya kufanya oversight. Ni kweli ama si kweli? Sasa leo amenipeleka kotini, mkienda nyumbani mniombee.
Sasa mtu akuite mwizi, nikimwambia haya sasa mimi ni mwizi, huo ushahidi wa uwizi wangu uko wapi? Na tumeenda kotini, wakili wake kila akiambiwa kutoa ushahidi, hakuna ushahidi. Asimame hapa leo aniombe msamaha na mimi nitatoa hiyo kesi. Ama si hivyo tutaendelea na kesi yetu.